Lizer, Lizer, Lizer.
Global Exclusive.
Siwezi kufanya naye kazi kwa sababu alikuwa ananiomba nimtumie beat ya Kwangwaru. Na ndio maana kama ukinifuatilia kazi zangu ni chache sana. Ni chache sana ambazo nafanya na underground kwa sababu mimi napenda nifanye na mtu ambaye kidogo hata kazi isipofika, lakini siku yote tu mtu akipata bahati ya kuisikia aone da kweli kazi kali.
Na mara mwisho labda kuwasiliana ilikuwa lini yani? Kishikaji.
Na muda sijaona naye kwa kweli. Na muda mrefu sijaona naye. Muda sana. Sikatazi kufanya naye kazi, lakini siwezi kufanya naye kazi kwa sababu kiubinadamu kwa haraka haraka tu ukifanya naye kazi hauwezi kuonekana vizuri. Chibu changamoto.
Mondi.
Changamoto mpaka itoke. Mimi labda niseme labda WCB wanifukuze. Labda wanifukuze ndio naweza kusema labda naweza nikaacha kufanya kazi WCB, lakini
Global Exclusive.
Nini hospitali wakati kwako napona, na penzi susuruali semeki chanwa nitaishona, sachonde tafadhali sinyeke mibaika nchoma.
Okay, Lizer.
Dangote babala, Simba
yeah.
Napenda sana hilo jina.
babala, Chibu babala,
Yaani Lizer kikipita kwenye wimbo yani unasikia raha sana. Well, ni muda sasa tangu Harmonize atoke kwenye lebo ya Wasafi, lakini pia ameachia wiki mbili tatu, ameachia wimbo wake wa Uno, lakini nikipitia kwenye Instagram account yako sioni ukipost yani hata cover yake kama zamani.
Yeah. Ndio.
Kuna tatizo lolote? Maana ngoma yake ya mwisho kuipost ni ile aliyotoa wimbo wa Magufuli.
Ilikuwa ni
Yeah.
Ya Kwangwaru Remix inahusu Magufuli.
Kwangwaru remix.
Sasa kuna tatizo lolote la wewe maana hujapost hata cover yake?
Binafsi kama ni mtu unanifuatilia huwa na post kazi ambazo na mimi nimeshiriki.
Ya.
Yeah,
Okay.
Okay.
yani kunifuatilia mara nyingi na post kazi ambayo na mimi nimeshiriki. Yeah.
Okay.
Okay.
Kwa hiyo kutokupost kwako ni kwa sababu pia labda namna moja au nyingine hujashiriki.
Sikushiriki, yeah, kitu hicho.
Okay. Hapo tumepata.
Okay.
Kwa sababu ukiangalia kwa mfano Rayvanny ana wimbo mpya,
Yeah.
Yeah.
ukipita kwenye page yangu utaona nimeposti, kwa sababu sijashiriki.
Kwa sababu hujashiriki.
Yeah.
Okay, nimekupata.
Yeah, vitu kama hivyo.
Bwana Lizer umekuwa ni mmoja kati ya maproducer ambao wanakuwa wanalaumiwa sana pale zinapotoka ngoma. Bwana kakopi sehemu fulani, kamwiga nani?
Yeah, ni kweli, ni kweli.
Eneka bwana imekuja ile, tunamsikia Davido bwana baba lao wameshiriki wawili, lakini leo tuko na Lizer, istukizi tutamtafuta.
Yeah.
Tuanze na huyu tuliokuwa naye, huyu huyu.
Yeah. Of course hatuwezi kumwongelea mtu ambaye hatuko naye kwa sasa.
Aiwe, tuanze na Lizer.
Okay.
Yeah.
Hivi Lizer, kwa nini inakuwa hivyo vitu vinakuja sana kwako mzee?
Mi nadhani ili ufike mbali inatakiwa uangalie mwenzako kafanya nini, amepitia njia gani ili kufika pale alipo.
Yeah. Yeah, huh?
Japo haitakiwi kila alichokifanya na wewe upite moja kwa moja, lakini inatakiwa uangalie nyendo zake. Alipita hapa, akapita hapa ili akafanikiwa.
Okay.
Kwa hiyo na maana kwamba kusikiliza wimbo wa mtu na kupata inspiration kupitia wimbo huo si vibaya, imradi na wewe ufanye kitu watu wapende.
Okay.
Yeah.
Unajua juzi kati nilikuwa kwenye studio moja hivi napiga story na producer akaniambia bwana kuna beat la Lava Lava hivi Go Gaga tunalisample tunaongeza beat afu msanii fulani anakuja kupita.
Yeah.
Ndio mnafanyaga hivyo inakuwaje? Yaani anachukua beat fulani kama Lava Lava Go Gaga, analisample, anaongezea baadhi ya vionjo afu mtu mwingine anakuja kupita na melody nyingine.
Yeah, na inakuwa kitu kingine. Ni kawaida kwa sababu wimbo mmoja unaweza ukatoa nyimbo zaidi ya 1000.
Lizer amekuwa akifanya ngoma na upcoming artist wengi wengi ambao hawajulikani, lakini swali linakuja pale, yani tofauti yako ukifanya kazi na masters inakuwa kubwa sana, lakini ukifanya na upcoming zinakuwa hazifiki level ile ambayo sisi tunaamini Lizer akiproduce ngoma itafika kule.
Yeah. Ndio. Mi nadhani ndio kizuri kinajiuza, lakini pia promotion ni kitu kikubwa sana. Wasanii wadogo wanakuwa bado hawajawa na ile nguvu ya kufanya promotion kazi zao. Yeah, haijalishi umefanya producer gani, kama bado huna uwezo wa kuifanyia promotion haiwezi kufika popote. Mimi naamini hicho.
Okay.
Na ndio maana producer yote yule unayemuona akifanya kazi tu na msanii mkubwa inafika.
Ko Inafika, lakini akija mdogo
Akija mdogo haifiki kwa sababu Promotion inakosekana, msanii unakuta bado na yeye anaanza, kwa hiyo hajawa na ile nguvu ya kufanya promotion kazi yake.
Okay.
Kwa hiyo naweza kusema producer na msanii wote wanategemeana.
Okay.
Kwa sababu hata mimi nikifanya kazi na msanii ambaye sio kitu, haitokuwa kitu hata kama mimi ni kitu.
Haitakuwa kitu. Ni kitu.
Yeah.
So before hujarekodi ngoma na upcoming artist, ni vitu gani ambavyo waga unavizingatia? Ni mtonyo bwana Lizer na hela, leta tu blow turekodi, au kitu gani unakizingatia?
Ndio maana kama ukinifuatilia kazi zangu ni chache sana. Ni chache sana ambazo nafanya na underground, kwa sababu mimi napenda nifanye na mtu ambaye kidogo hata kazi isipofika, lakini siku yote tu mtu akipata bahati ya kuisikia aone da kweli kazi kali, mbona haikufahamika lakini nzuri, kitu kama na.
Lakini pia kwenye uliwahi kushiriki kuwa nominated kwenye tuzo za Afrima kwenye kipengele cha Music Producer of the Year.
Yeah.
Nadhani kwa Tanzania ulikuwa ni wewe na Istukize.
Tulikuwa watatu na Kimambo pia.
Na wewe kama wewe hizi tuzo ulizipa uzito gani au ulizichukuliaje?
Binafsi mi huwa na imani ukiwekwa kwenye tuzo hata kama usiposhinda wewe ni mshindi tayari, kwa
Yeah.
Yeah.
sababu mpaka mtu amekufikiria kwa kuweka kupambanisha na watu waliofanya vizuri labda kwa mwaka huo, ina maana na wewe umefanya kazi kweli. Kwa hiyo tuzo yoyote ile mimi naipa ukubwa. Haijalishi ni tuzo gani, yaani asichukulie, naipa ukubwa kwa sababu mpaka mtu anakufikiria kukuweka kwenye tuzo zake, ina maana umefanya kitu kikubwa.
Huichukulii poa poa. Kitu kikubwa. Lakini kuna stories za chini kwa chini ambazo zinaendelea kwenye mitandao ya kijamii, kama member wa WCB wamekuwa na mtindo wa kutoa rushwa ili waweze kuwa nominated katika baadhi ya tuzo za kimataifa.
Hakuna kitu kama hicho. Siamini kama hicho kitu kipo. Mimi na imani ukifanya kazi nzuri tu watu wanakuona.
Okay.
Ukisema labda uchukulie Rayvanny eti kuwekwa kwenye tuzo anaunga vipi wakati anafanya kazi? Unaona kabisa mwenyewe anafanya kazi nzuri.
Okay.
Okay.
Uchukulie Lavalava, uchukue Mbosso. Yaani wewe mwenyewe unaona kabisa mtaani wanafanya vizuri.
Mbosso.
Alafu ukiwekwa kwenye tuzo tena useme labda wameonga, ni uongo.
Yeah.
Okay.
Ukifanya vizuri tu watu wataku.
Kwa ni juhudi za msanii mwenyewe.
Yeah.
Juhudi za msanii.
Okay.
Jamani wabongo tuache kulaumu watu bwana. Of course, lakini vile vile Lizer tumekuwa tumeona ma producer, I mean, wa muziki wengi wanaanza wana producer afu baadaye wanaingia katika muziki wanakuwa wasanii, waimbaji I mean.
Yeah.
Kwako wewe Lizer imekaaje? Tarajia kuona Lizer naye anatoa ngoma yake?
Nachojua producer kabla hajawa producer anaanza kuwa ni msanii wa kuimba.
Kumbe Lizer before ya Lizer ulikuwa unaimba.
Kila producer unamjua wewe, kila producer unamjua wewe kabla ya kuwa producer anaanza kuwa mwimbaji, kwa sababu kazi ya producer ilivyo, huwezi ukaproduce kama sio mwimbaji. Yaani huwezi kabisa. Producer yote unayemwona na produce kazi nzuri, basi na yeye ni mwimbaji, kwa sababu vile vitu tunavyovipiga, kabla ya kukipiga unakitengeneza mdomoni kwanza, unakiimba.
Yeah. Kiimba.
Baada ya kuimba ndo unaanza kukitafuta kwenye keyboard au kwenye gitaa. Kwa hiyo
Wewe kama producer, ni msanii gani ambaye anakupa changamoto sana? Yaani sana sana niongelee kwenye kundi la Wasafi. Unasema huyu pasua kichwa, yani mpaka ngoma yake ije itoke, yani amenipa changamoto sana. Ni msanii gani?
Wakati wa kurekodi yani.
Yeah.
Chibu changamoto.
Mondi.
Changamoto mpaka itoke nyimbo yake. Da, nakumbuka huu wimbo tu wa juzi juzi Baba Lao, na nimefanya version 9.
Hatari. No. Yaani ni mgumu kukubali kitu yani.
Yaani nimeurudia mara 9. Yaani nimefanya, nimemtumia. Naona hapa kuna hivi na hivi na hivi.
Kasoro
Namtumia, nimtumia kama mara 4, akanambia hichi kitu naona kimeshindwa kurekebishika. Naona labda mimi nitakuwa nilikosea katika kuingiza sauti. Njoo tu nijaribu kurudia tena. Tukaenda akarudia.
Okay.
Kwa hiyo hivyo hivyo, kuna kitu hichi, kuna kile, sijui sauti ya mtoto ipandishe au hivi, vitu kama hivyo. Kwa hiyo ni changamoto.
Hatari. Kwa hiyo unaweza ukasema da sasa Chibu aisee wa.
Na mtu ambaye hana uvumilivu hawezi kufanya kazi na Chibu.
na Chibu.
Kwa sababu jamani
Lakini wewe pia umeshamjua. Kwa hiyo ni rahisi kumudu.
Yeah.
tumeona Mr. T-Touch, tumeona Awesome sasa hivi. Vipi kwa Lizer? Na yeye kuna time atatamani kutoka WCB aanzishe studio yake kama
Mimi labda niseme labda WCB wanifukuze. Labda wanifukuze ndio naweza kusema labda naweza nikaacha kufanya kazi WCB, lakini bado kama kuna tatizo lolote tunafanya kazi vizuri, sioni haja. By the way, nina studio yangu binafsi, lakini still bado nafanya kazi WCB.
Exclusive jamani, Lizer na studio yake anaitwa.
Not sio exclusive, wasanii wanafahamu, kaipa jina pia.
Sasa idea ya kuja na studio yako nani alikupa? Ni Chibu mwenyewe alikwambia bwana Lizer inabidi ufungue kitu au wewe ilitoka wapi?
Binafsi Huwa napenda hata nifanye kazi sehemu gani, lakini niwe na studio nyumbani.
Okay.
Yeah, kuna idea huwaga zinakuja za haraka haraka, sio mpaka uende studio, kwa unamalizia tu nyumbani. Kwa hiyo idea ya kufanya kazi nyumbani, yani niwe na studio nyumbani ilikuwepo, kwamba nikipata tu pesa za vifaa naweka studio nyumbani hivyo.
Uliwahi kushiriki Coke Studio Africa na naimani huko ulikutana na watu wengi, ulijifunza mengi, na swali langu ni kwamba kuna tofauti gani kati ya wasanii na maproducer wa nje ya Tanzania na wale wa Tanzania?
Yeah. Ndio, yeah.
Nao huko.
Yeah.
Naweza nikasema utofauti maproducer wa nje, kitu ambacho niliona ni tofauti, wako yani sijui nisemeje, yani wako serious sana kwenye kazi zao. Yani producer wa nje kusema kufanyii kazi bure, ni vigumu sana.
Haipo.
Ni vigumu sana.
Lakini kibongo bongo kuna hela ya luku tu. Wewe changia hela ya luku tu alafu una rekodi.
Da umeme tu mwanangu tumalize.
Tumalize luku nini? Alafu nakutaka masala kama huko na bench nje wako wengi sana.
Sana, yani vitu kama hivyo. Kwa hiyo hicho ndo kitu ambacho niliona kwamba ma producer wa nje kwamba yeye anaangalia tunafanya kazi hapa, tunafanya kazi, kama unapenda tufanye kazi na mimi, toa kiasi hichi tufanye kazi.
Okay. Oh, siku ambayo Lizer unasikia bwana Jeshi Salam Mendes anasema Jeshi bwana sasa hivi design kama hayuko WCB kimwili ile kiroho, lakini kimkataba bado yuko WCB. Wewe ulijisikiaje bwana ukizingatia alikuwa ni mwanao? Yaani kuondoka kwa Jeshi WCB kwa wewe ulilichukuliaje hilo swala?
By the way, unajua ni msanii mzuri Harmonize, kwa hiyo kuondoka kwake pia mimi kama producer naona da haina maana huyu kaondoka tena, kwa sababu akiondoka ufanyi naye kazi tena, mimi siwezi kufanya naye kazi tena kwa sababu tayari hayupo.
WCB.
Yani mtu kama yuko WCB, mimi ni producer wa WCB. Kwa hiyo mtu ambaye yuko nje na WCB, ambaye alikuwa WCB, siwezi kufanya naye kazi kwa sababu sikatazi kufanya naye kazi, lakini kiubinadamu kwa haraka haraka tu ukifanya naye kazi hauwezi kuonekana vizuri.
Na unaonekana umehamia upande wake sasa.
Okay.
Yani kwa hiyo unajiongeza wewe mwenyewe kwamba hapa sitofanya naye kazi.
Insta michambo utawakopa.
Yeah.
Fanya kazi.
Yeah, hivyo.
Lakini wewe na Amo mpo fresh.
Fresh, fresh.
Na mara mwisho labda kuwasiliana ilikuwa lini yani? Kishikaji.
Na muda sijaona naye kwa kweli. Na muda mrefu sijaona naye. Muda sana. Nakumbuka mara mwisho ilikuwa, sikumbuki kwa ni mwezi gani, lakini alikuwa ananiomba nimtumie beat ya Kwangwaru.
Okay.
Okay.
Nadhani alikuwa ndo katika process ya kuifanya ile ya Magufuli.
Ya Magufuli
Ndo aliniomba nitumie beat ya Kwangwaru, kitu kama hicho. Ndo ilikuwa mara ya mwisho.
na imekuwa kubwa, Mheshimiwa Rais ameipenda sana. Kwa hiyo unajisikiaje ni Magufuli kuikubali kumwambia kwamba ni nyimbo ambayo inajenga taifa, afu na
Sana.
Yeah, sasa.
mikono yako imehusika?
Lazima nifurahi kwa sababu si nimehusika hivyo.
Umetisha kinoma noma sana.
Yeah.
Bwana Lizer, umekuwa ni moja kati ya member wa WCB ambao hawapendi kuonesha mahusiano yao sana katika mitandao ya kijamii.
Sana.
Kwa nini? Lakini tunaona kaka zako, bosi zako design kama wanaachia achia hivi. Dai kama Mondi yule.
Well, sio mahusiano tu, hata nyumba, magari, yani Mondi akiwa na ndinga tu jipya Instagram, sijui nini Tanasha Instagram, lakini wewe ni mtu wa tofauti
Vyote vyote. Hivyo.
Unajua
sana.
kila mtu na namna alivyoumbwa.
Yeah.
Yeah, kuna mtu mwingine anapenda hivyo na kuna mwingine hapendi hivyo. Binafsi mimi sipendi hivyo.
Okay.
Yeah.
Labda ningekuwa napenda hivyo na mimi ningekuwa hivyo, lakini sipendi hivyo. Napenda niwe na private yangu hivyo tu, vitu vingine vinanihusu mwenyewe ambavyo vinaihusu jamii ndio vinavyoonekana hivyo, kitu kama hicho.
Okay.
Basi, lakini mambo ya mahusiano au unaogopa kuibiwa?
Mahusiano sio sana, lakini kama ni mfuatiliaji kweli, mbona ukiperuzi peruzi nimeposti mpenzi wangu.
Niliona ile post afu design kama Mbosso akaja kuchokoza na si alikuwa Rayvanny na Mbosso wakaja kuchokoza.
Kwa hiyo mara moja mara moja sana, sio kila siku.
Shemeji.
Unajua tatizo la kuweka mahusiano yako wazi, mkikorofishana tena watu wakiona hakuna posting zile tena mnapostiana, wanaona kabisa kuna tatizo.
Inakuwa tabu. Yeah.
Ndio tatizo hilo. Kwa hiyo unakuta inaweza kustress sana, lakini kama watu hawajui, hata mkigombana watu hawajui.
Yeah.
Na ndo chanzo cha watu kuzusha habari za uongo kwamba kama umezoea kumposti, usipomposti tu
Yeah, na
Watu
wameshaachana, sijui wamebwagana.
mara sijui umemunfollow, vitu kama hivyo.
Yeah.
wala Lizer wago nasikiliza ngoma za Kings Music.
By the way, nyimbo yote ya Tanzania ambayo ni nzuri naisikiliza.
Okay. Ushawahi kuishi labda kufanya kazi na Alikiba?
Kuishi kwa sababu nishafanya naye kazi haiko katika ndoto zangu tena, kwa sababu nishawahi kufanya naye kazi.
Ni ngoma gani ambayo?
Niliwahi kufanya wakati nafanyia kazi Burundi. Niliwahi kufanya naye kazi
Okay.
Ngoma lakini ngoma inaitwaje labda?
na msanii wa kule. Ule wimbo sijui unaitwaje. Kitu kama moyo sijui, muda mrefu. Miaka kama 6 nadhani hivi.
Hatari sana, hatari sana.
Lakini wewe ukiwa kama producer wa WCB, ni wimbo, sijui niseme ni wimbo au ni beat, ni wimbo gani ambao msanii yote ambao ulisema da hapa kweli Lizer nimefanya jambo? Yaani wimbo gani ambao unaukubali sana ambao umeufanya na msanii yoyote wa WCB?
Unaukubali?
Mi kwanza wimbo wangu best kabisa katika nyimbo zote ambazo nilifanya ni wimbo wa Jah Prayzah.
Sangarewa Zimbabwe neTanzania tiri kufamba mamera inzwa Diamond achidaira.
Watu wa Ramali.
Isa hatari sana.
Ile ndo wimbo wangu
Bonge la ngoma.
Bonge bonge moja la beat yani.
best kwangu.
Okay.
Ma trumpet nini ametisha kinoma noma umle ndani aisee.
Yeah, ile ndo best kwangu.
Lakini katika mameneja wa WCB pale Salam, Babu Tale, Saidi Fella. Ni upi mpole mpole sana unamkubali hata ikitokea tatizo unamfuata fuata, yupi ambaye unamuogopa huyu?
Tale mpole.
Siendi. Ehe.
Alafu anayeogopa Sallam.
Ana masiara.
Tale mpole ndo msuluhishi wa vitu vingi sana.
Okay. Of course ni vitu gani ambavyo Diamond anapenda kuwasihi sana nyie member WCB mnapokuwa mmekaa naye pamoja? Maneno gani muhimu ambayo anawaambia?
Kujiongeza.
Kwa nini kujiongeza?
Kwa nini umeongea ni kwa yani kama ulikuwa umejiandaa fulani hivi?
Yani kujiongeza, yani yeye anaamini katika kujiongeza kwamba usiamini tu unachokifanya tu, jiongeze katika hicho unachokifanya.
Yaani kama
Yani ndio anachoamini kwamba labda kuimba sio kuimba tu.
okay, yani
Wanaoimba ni wengi, unafanyeje?
wanaoimba ni wengi.
Ndio kujiongeza hii.
Jiongeze.
Yani ndio kitu ambacho kwa hiyo unaweza ukatokea hivi akakuangalia, umevaaje leo?
Jiongeze.
Hivi unavyoonekana ukikutana na mtu ndo anakuangalia.
Wale
Kwa hiyo ukikutana na mtu labda alikuwa anakukubali, umeonekana vibaya ndo anakudharau sasa.
anaweza kupata
Kwa hiyo kujiongeza ni kitu ambacho mara nyingi sana.
kumbe basi ndo maana Lizer amekuja amejiongeza tayari, ananchaya nini.
Aswa amejiongeza.
Hatari sana.